Bwana, tumeweza kufika katika kasri ya Mwijaku na tumeona ameweza kuzindua nyumba yake kwa mara ya kwanza. Mwijaku ameweza kuonesha mjengo wake halali ambao amejenga yeye, lakini mbeleni hapa nipo na mdogo wake wa damu akitoka Mwijaku anayefuata ni yeye. Mambo vipi?
Poa kama fresh.
Kama kwa jina watu wangekufahamu kwa sababu sura Mwijaku, lakini kwa jina halisi nani?
Mi jina langu naitwa Harry Barton.
Eli Bato.
Yeah.
Umesema kwamba akitoka Mwijaku unafuata yeye.
Yeah, ndio. Kutoka endo mimi.
Harakati za Mwijaku watu wamekuwa wakimtupia maneno mitandaoni kwamba ni mtu ambaye anajidhalilisha vitu kama hivyo. Pengine ukiwa kama mdogo wake, kitu gani ambacho kilikuwa kinakuumiza sana baada ya kuona comment kama hizo?
Mwanzoni yani iliniingia sana moyoni, lakini baadaye kile kitu tukakizoea. Tukaona tu focus tu na maisha yetu, alafu ya mitandao tuyaache na maisha yetu halisi tunayoishi tuyaangalie au tuyaache. Yani tukaja tukagawana. Yani tukagawa yale maisha yake halisi na kwenye mtandao. Ila kwa mwanzoni kiukweli ilikuwa ngumu, unapoona ndugu yako wana shout ndugu yako wanatupia maneno mabaya. Mwanzoni tulikuwa tuna panic, lakini at the end of the day tukaona kumbe ya maisha ni ya kwenye social medias, alafu haya mengine ya nyumbani. Tukasema tuyachukue ya nyumbani, ya social medias tuyaache.
Moja kati ya kitu ambacho nilifuatilia interview ya mama alisema kwamba apendelei namna ambavyo Mwijaku anaingilia maisha ya watu. Pengine hii kitu bado na wewe inakukwaza,
Yani naweza nikasema ni kwazi kwa sababu gani? Baadaye tukaja tukagawanya yale maisha kwamba kumbe yale ni ya mtandao alafu na nyumbani yapo. Kwa hiyo tukasema hapana, yani ya kule yakiendelea kuongeleka tuyaache tu, yani kiuhalisia hayupo vile.
lakini kuna muda ilikuwa nakuumiza.
Yes, of course, lazima ikuumbe, sijua damu nzito.
Na ukaanza kwamba bwana blaza unazidisha bwana, hujai kumwambia.
Ilishafikia tu, nilishakumwambia, akaniambia, akawa nijibu. Baadaye akawa ananitafuta, ananiambia achana nayo, anaambia poa hivyo.
Mitandaoni kuna comment kibao kwamba hawaamini kama kweli Mwijaku ameweza kujenga jumba la kifahari la aina tena kwa bei ambayo amesema kwamba bilioni 1.
Bilioni 1.5.
Bilioni 1.5, watu mpaka sasa hivi hawaamini. Pengine wewe kwa kuweza kuwasaidia na kuweza kujibu maswali ya watu, ni kweli kile ambacho watu wanajiuliza kwamba Mwijaku sio nyumba yake, vitu kama hivyo.
Mwenyewe kazungumza, mimi ni kama shahidi tu, na yeye ameshatuaminisha sisi kwetu, kamwaminisha mzazi wake, kamwaminisha mke wake kwamba kitu ni cha kwake. Kwa hiyo sisi tunaamini, ambao mtu aamini basi, ila at the end of the day atakuja wataamini wenyewe au watamsikiza wenyewe mwenyewe atakavyosema, ila kwa sisi tunajua ni ya kwake.
Na hii ni nyumba yake ya ngapi?
Hii nyumba yake ya kwanza.
Nyumba yake ya kwanza. Kwa pale kwa amekaa amepanga.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyumba yake ya kwanza.
Yeah.
Na akaamua kuzindua kishindo zaidi.
Yani kazindua kasri. Yeye anaita kasri kwa sababu ndo mafanikio yake hayo.
Kitu gani ambacho cha pekee unakipenda sana kutoka kwa Mwijaku?
Aise, kutokana yani kitu nachokipenda kupitia mimi, sipendi sana kumuita Mwijaku, napenda kumuita brother. Ana akili sana bro. Ni mtu ambaye anapenda kumadvise mtu. Yani siri moja labda nikupe ya kakaangu, hapendi mtu afeli. Hicho kitu anakichukia sana bro. Yani akiona unafeli, yeye anachukia na unamkwaza sana. Yani hicho kitu nakipenda sana. Yani hapendi wewe ufeli. Na anakuuliza kwa nini wewe ufeli au kwa nini usifanye kitu fulani. Yeah.
Kuna nyakati ambapo watu walikuwa in short kwamba watu wanapenda collaboration, yani muunganiko kati ya Mwijaku pamoja na Baba Levo. Lakini pia kuna wakati watu wanasema bwana, watu wa Kigoma wanazalisha mkoa wao bwana, watu wameonekana machawa sana. Pengine hizi situation hasa kwa marafiki zako ulikuwa kukutana nazo?
Yeah, tunasikia sana nini, lakini at the end of the day leo sidhani kama atakuwa kuonyesha maisha yake haya halisi atakuwa amedhalilisha watu wa Kigoma. Ndo kwanza Kigoma's people will be proud of them. Wao wenyewe tu watajisikia raha kwamba kuna muha mmoja amefanya jambo fulani ambao alikuwa anamdharau, ila leo kaonyesha hicho kitu, dharau tena hamna zaidi ya kumsifu. Yaani sasa hivi utapata tu story au messages, hongera hongera, ila wale walikuwa wanasema wanakuambia hongera sasa hivi ndio mwanzoni alikuwa anaona wanadharau au labda anajidharaulisha, sijui tuseme anajifedhehesha, lakini leo wanamwambia hongera, Hongera. Yeah, kwa hiyo watu wa Kigoma, we are proud of him.
Moja kati ya kitu watu wanasema kwamba adui wa ndugu yako adui yako pia. Tunaona kina Doto Magari na watu wengineo. Pengine wewe ushai kuona kabisa Doto bwana anazingua anamzingua brother, siku moja nitamwendea. Ushaiwaza kitu kama hicho?
Hiyo ilishia kutokea, lakini sasa baadaye, yani sema labda behind the scene, bro akasema hivyo vitu viache, ni vitu vya mitandaoni, maisha halisi ni haya hapa, mdogo wangu, basi hivyo yani.
Akakuonyesha ile kathili.
Ndo akaja akaonyesha kasri lake.
Bwana Mwijaku ameweza kuwafumba watu midomo na amekuwa ni chawa wa kwanza kuweza kumiliki nyumba yake. Pengine kitu gani ambacho ungependa kuambia machawa wengine ambao wanaunda kundi la chawa?
Labda kwa haraka haraka, kumpangia mtu maisha sio vizuri. Kuna mwingine ana option nyingi tu. Kuna mwingine anaona akinunua bajaji 10 kwake ni mafanikio. Kuna mtu akijenga nyumba 10, 5 ni mafanikio. Ye kachagua nyumba. Kuna mwingine siwezi jua akili yake ipoje. Kila mtu na akili yake. Huyu ndugu yangu au kakaangu amesoma na akili. Umeona? Yaani ni ana IQ tuseme. Namsifia kwa sababu kafanya kitu kizuri. Na ukiachana kitu kizuri, kila mmoja ana akili yake. Siwezi kumpangia mtu maisha. Wanaweza wengine wasema hapana, kajenga gorofa ile mimi nitalishindwa, mimi nitaweka nyumba ya chini. Hivyo, kwa hiyo hawezi kufuata kama hicho alichokifanya. Na pia labda inahitaji moyo bro. Kufanya kitu kama hicho sio kitu kidogo, kitu kikubwa yani huko mbeleni. Ila kwa maisha alotoka Mwemba au Mwijaku na hiki kitu alichokifanya, bro, believe me, ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yake. Ametokea maisha ya ajabu sana huyu mtu. Kwa hiyo yani mwache tu afurahi. Na akisema kasri, akisema Ikulu, akisema nini, mwache aseme. Ameaso sana, kalala sana chini huyu mzee.
Kalala chini.
Kalala sana chini huyu.
Pengine hiyo ndio elimu ambayo wewe utakuja nayo kwamba brother amehaso. Pengine inabidi nifanye zaidi ya brother. Ushawahi kuwaza kitu kama hicho?
Yeah, kwa sababu sana nifundisha. Yaani ndio maana mwanzoni nilikwambia kwamba huyu hapendi mtu ufeli. Yaani kwa nini wewe ufeli? Au kwa nini wewe ushindwe kufanya kitu fulani? Mimi kakaangu hajawahi kukubaliki yani kukosea. Yaani kwamba ili afeli hichi kitu. Yaani kwa nini akipati? Huwa akubali mpaka akipate.
Pengine neno la mwisho labda ungependa kuzungumza kwa niaba ya familia ya Mwijaku, na pengine labda ungezungumzia neno la mwisho kwa wale wote ambao walikuwa na wasiwasi kwamba Mwijaku sio nyumba yake, vitu kama hivyo.
Labda tu niwaambie, hii nyumba ni ya kwake, hati ni ya kwake. Kila unachokiona hapa kuanzia nje mpaka ndani mpaka juu huko ni cha kwake. Hakuna ambacho kitu sio cha kwake. Kuanzia unachokiona chochote, kuanzia mawe nini, yote ni mali yake. Kwa yani Watanzania, watu followers wake, sio watu gani, waamini hiki ni cha kwake kwa sababu ameshakionyesha, amekisema. Hawezi kurudia kusema tofauti na alivyosema mwanzo kwamba atabadilisha maneno. No. Hilo hilo neno la kusema cha kwake, ataendelea kusema ni cha kwake.
Yeah, thank you.
Poa poa.